Bana, Kendrick Lamar kama mnavyojua kwa hivi sasa anazidi kutrendi baada ya kufanya show yake kubwa sana wiki iliyopita. Kendrick Lamar ni moja kati ya marapa basi walioweza kuingiza album zake tatu kwa wakati mmoja katika nafasi 10 bora za chati za Billboard 200. Kendrick Lamar ambaye basi alizaliwa tarehe 17 Juni 1987 huko Compton, California, ni moja kati ya marapa mashuhuri zaidi wa kizazi hiki ambacho basi amejulikana kwa uandishi wake bora tena wa kina na mtindo wake wa kipekee zaidi basi ya uimbaji, na albamu zake zimezidi kufanya vizuri kulingana na ujumbe basi wa watu weusi, lakini pia imezidi basi kugusia katika swala zima la siasa, lakini pia katika swala zima la mabishano ya marapa kwa marapa. Hii ikiwa kama ishara kwamba Kendrick Lamar ni moja kati ya mtu ambaye ana uwezo tofauti kabisa na marapa wengine katika nchi ya Marekani. Uandishi wake umefanya watu wengi kuweka mikono juu na kusema kwamba wewe ni baba, wewe ni mmoja kati ya marapa ambaye tunawaamini zaidi. Basi bana, albamu zake maarufu ni pamoja na Good Kid, lakini pia kuna albamu ambayo inaitwa MAAAD City ambayo ilitoka 2012, To Pimp Butterfly 2015, Damn and Mr. Morale ilitoka 2022. Ni moja kati ya albamu ambazo zimezidi kuonekana kwamba zimeingia katika Billboard nafasi 10 katika chati za Billboard, katika nafasi 10 za bora zaidi. Naweza kusema kwamba pamoja na mafanikio yake yote kwenye muziki, Kendrick Lamar ameshinda tuzo nyingi zaidi ikiwepo ni pamoja na tuzo za Pulitzer kwa albamu yake ya Damn, lakini pia kuwa rapa wa kwanza kushinda tuzo hiyo. Ana athari kubwa sana katika muziki wa hip hop na utamaduni wa kisiasa. Bana, mimi nafikiri kwamba sitakuwa na ziada kwa muda huu hadi waliojiri katika mitandao ya kijamii kuhusu Kendrick Lamar ambaye ni moja kati ya rapa ambaye anafuatiliwa zaidi katika generation hii ya sasa. Bye bye for now.